Kiwango cha juu cha umasikini, gharama ya maisha na ukosefu wa ajira vinaendelea kuzima ndoto za dada wawili katika eneo la Voi, wakilazimika kuanza kuuza viazi karai ili kutafuta karo kulipa deni kubwa la shule ambalo limeathiri matokeo ya mmoja wao huku mwingine akisalia nyumbani. Hezron Kimari akiwa na taarifa hiyo kutoka kijiji cha Kariakoo, Voi.
Hapa ni nyumbani kwa Florence na Oripa katika kijiji cha Kariakoo hapa Voi. Kina dada hawa wawili wanatumia likizo hii kutafuta karo kwa kumsaidia mama yao kuuza viazi karai. Hali ngumu ya maisha inaonekana kuzima ndoto zao licha ya juhudi za wazazi wao.
Nikakuwa nimeitwa Our Lady Girls, but wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunipeleka hiyo shule, wakanipeleka day school ya Voi Precious. Sasa walipopata iko kidogo wanipeleka, lakini haikutosha, ikabidi nimekaa nyumbani nimsaidie mamangu kutengeneza viazi ili at least tupate pesa kidogo ya kunipeleka shule.
Saa zingine hata navunjika moyo, nasema hizi pesa zitapatikana wapi, ili hali babangu mwenyewe kazi yake hana, mamangu hana kazi, ni kuna deni kubwa, alafu Florence bado amekaa nje, hajasoma bado, yuko tu nje.
Baba yao hana ajira baada ya tukutuku yake kuharibika miaka 2 iliyopita akitegemea vibarua. Mama yao anayeugua amesalia tegemeo la familia kupitia biashara ya viazi karai.
Nilikuwa mgonjwa, lakini huyu mtoto ndiye alikuwa anang'ang'ana kunisaidia, anang'ang'ana na kupika viazi wakati nilikuwa nimeshikwa na homa sana. Huyu mtoto ndiye akawa anaendelea, ananisaidia kwa mambo mengine, kwa mambo hata hospitali ende ananipeleka zaidi na huyu mwingine. Viazi kilo 1 ni 100 ama 70, kibahati ukipata ni 70. Sasa ukifanya hiyo biashara imekuwa hata nini, faida inakuwa kidogo sana, kidogo.
Kamwambia sasa hali zimekuwa, sina kazi ya kufanya, tukutuku imeharibika, maisha ndio hayo. Unajua sasa hii maisha vile imekuwa ni hand to mouth, kile napata napata kutoka mkononi na kinaenda mdomoni. Sasa nikajaribu, tukajaza fomu za basari, tumejaza basari na mpaka sasa hii hatujafaulu.
Kwa sasa Oripa Buganga anadaiwa 35,000 karo ya mihula miwili, jambo ambalo limeathiri matokeo yake, huku dada yake Florence Munda akishindwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa ukosefu wa karo.
Imekuwa ikitatiza masomo yangu, nikirudishwa nyumbani nakaa sana, napitwa na masomo, sasa inanishukishia gredi yangu. Natamani kupata gredi ya juu lakini nashindwa juu ya narudishwa nyumbani kila masaa, sipati catch up na wenzangu.
Sasa sioni matumaini kwamba nitaweza kusoma, manake pesa zikipatikana nazidi kulipa deni na deni iko zaidi ya 30,000. Tangu last year hajalipiwa term 3 tangu aingie, na hii na huu mwaka term 1 hajalipiwa.
Kwa sasa Florence na Oripa wanaendelea kujitafutia karo kwa kumsaidia mama yao kuuza viazi karai. Hezron Kimari, KTN News, kijiji cha Kariakoo Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, natumai watoto.